Yes, mtazamaji wa ST Bongo, it's another beautiful day tena tumekutana mimi na wewe hapa, na hii ndio sehemu pekee ambayo nitakukutanisha na wale watu maarufu ambao unawafuatilia kwa engo moja ama nyingine, na leo niko na mtu mzima, faza wangu kabisa, mzee Abduli. Wengi tunamjua kama babake Diamond, pia babake Hawa Queen Darleen. Yes, sasa leo nimemtembelea nyumbani kwake Magomeni kwa ajili ya kupiga naye story mbili tatu, na unajua bwana, mtu mzima dawa sio mbaya kufika kwake kuweza kupata zile baraka zangu. Unajua nikiondoka kwake hapa nitakuwa nimeshajifunza vitu, nitaenda kuvitumia kwa kwenye maisha yangu ya kawaida. Mzee wangu, habari yako kwanza?
Salama salama za kazi.
Salama, tunakushukuru. Unaendeleaje kiafya mzee wangu, kimaisha pia?
Kwanza kikubwa namshukuru Mwenyezi Mungu, niko okay kama ulivyonikuta. Mungu ndo kila kitu. Afya naendelea vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu kusema kweli.
Mzee Abduli ni mtu wa dini sana, kwa sababu nimekuja hapa nimekusubiria muda kidogo, nikamwambia bwana Faza ana swali kidogo. Wewe watu hili jambo hatulifahamu, lakini mzee Abduli kumbe ni mtu wa dini kidogo.
Kusema ukweli lazima turudi kwa muda, muda ushafika tofauti, muda ushakuwa wakati tofauti, na sasa hivi kila muda tunadondoka, mtu wako karibu kadondoka. Sasa unajiandaa nini zaidi ya kurudi kwa Mwenyezi Mungu wako ambaye alikupa pumzi bure, kila kitu kimuomba na kufanikisha. Basi kuna mengine inabidi ufanye ibada, kama kuna lolote basi unajiandaa mapema. Kikubwa kujiandaa na ufikirie, lazima kuna safari nyingine ambayo tunaenda kuianza, tujue mwisho wake wapi.
Ni sahihi sana, lakini kwa mtazamaji huenda anaye kuangalia hapo sasa hivi anaweza kusema ah, mzee Abduli aachi ujana, namuona mabring bring, macheni, pete na vitu kama hivyo, na imani hizi ni original, sio fake kama vijana wetu, kwa wasanii wetu tunaona wanavaa vitu fake sana. Labda ni madini aina gani haya tu kwa faida mtazamaji?
Haya ni silver, ni silver. Kujipamba ni kitu cha kawaida, sio uzee au nini. Naona kujipamba mimi ni hobi yangu long time ago. Tangu mdogo yule dogo wenyewe bado hawajakuwa masuperstar, sisi tunajipamba. Tangu tuko mtaa Pemba tunauza vitu vikali, ukija utaka kitu kikali nini lazima utuone sisi. Yaani Dar es Salaam, Tanzania nzima. Kwa hiyo vitu kama hivyo mtu anayefahamu yani hayaoni kuna kigeni. Sasa na mtu mwingine kwamba ushakuwa mtu mzima hapa town unajua. Hamna mtu mzima, kama utakuwa mchafu hobi yako sio. Yaani town lazima uwe smart, tunaenda kwa watu wengi, tunakutana na watu wengi, tunajulikana. Hapo ndio mchezo wetu kuvaa. Tunapenda ndio betu kama kula kulala pazuri. Ndio kitu kama hiyo. Kujipenda muhimu.
Kumbe unakutana na maneno nakwambia baba Abduli sasa hivi Diamond sasa hivi ushazeeka, ushakuwa mtu mzima, achana mambo haya vijana na vitu kama hivi.
Hapa town mpaka hapa town bwana, town lazima ujipande. Ndio maana kuna kwa masaruni, shamba ukuti saruni wala nini, sehemu nyingi za kujiweka fresh na maduka yako kuvaa nguo vizuri. Kwa hiyo hapa mjini lazima licha ya ujini, hapo kuvaa ni hobi ya mtu. Inawezekana mtu akawa na hela afu akawa hapendi kuvaa. Kwa hiyo unatokana na mtu tangu long time yuko vipi, maisha yake yako vipi. Lakini mimi ndio hobi yangu a long time ya. Ndio maana hata muda huo utakuta mwana simu moja akaniita mzee wa superstar. Yeah.
Na kuna picha baadhi ambazo Diamond huwa anatushare pia kupitia Instagram yake, hata mama yake akiwa mdogo, lakini tunamuona huyu mbona kama alikuwa anavaaga tangia kipindi hiko cha nyuma, ambapo kipindi hiko tuna imani wazazi ndio mlikuwa mnahusika katika masuala ya mavazi. Hem, tupe story. Faza ulikuwa unamvalisha mara nyingi sana, hasa ulikuwa unachagua zile nguo za kumvalisha kodi hivi na hivi.
Picha ya kwanza ilivaa ya singlet alafu na kibukta full singlet, alikuwa analia, unajua anaogopa picha. Sasa hivi anapiga mwenyewe nini. Picha nyingine iko yeye na mama yake, picha nyingi tumepiga piga piga naye. Yule mimi kwa nguo nyingi. Mimi kusema kweli, kwa ufupi, biashara yangu ilikuwa ya nguo mtaa Pemba. Yaani kama nilivyokuambia Tanzania nzima hamna vitu kama hivyo, sisi tunauza mwilini unajua. Tunatoa kabanda wakati ule. Vitu hamna kabisa. Na kuvaa mimi ndo kawaida yangu, ndo hobi yangu kama ulivyonikuta. Siwezi kutoka bila kuvaa. Kujipamba ndio kawaida yangu kama kawaida, na kujipamba hamna uzee. Kwa hiyo mtu huwezi ukawa mzee ndio ukawa mchafu unajua. Yeah.
Baba Diamond, watu walifurahi sana ile tukio la kumpelekea mwanao viatu Queen Darleen. Walifurahi sana. Hasa ile ilikuwa umevutiwa baada ya kitu gani, au ulikuwa umemiss, ulisafiri, au alikuomba zawadi, au ile ni kawaida yako hasa kumpelekea viatu Queen Darleen? Ile tukio tungetamani kulijua kwa undani.
Unajua mtu kama yule hataki kumpa kitu kikubwa kwa sababu vitu vingi kashaviona. Na sio yeye tu, mtu aina yote mwenye uwezo wa anayejitegemea. Ukimpa kitu kidogo cha kumbukumbu basi huwa anaweza akakiweka kwake ndio kikawa story kwake. Mimi nisikia anaumwa, nikapewa story kwamba anaumwa. Nikampigia simu ngoja nimsikilize vipi, lakini nilivyosikia sauti yake tofauti nikaona hapana, huyu anaumwa kwa hiyo ngoja nifanye juu chini, nikamcheka. Nikaona inawezekana labda naye si unajua watoto wetu ananiwekea kamba, nikaona nimchukulie hii kidogo, yeye ikifika naye kidogo ajisikie kama mimi yuko karibu na mimi. Mtu hata kama huna kitu ukienda kumwangalia mgonjwa tu peke yake, faraja mojawapo.
Hata ukimwona mwenzio kafungwa kwenda kumuona bila visitors, ukifika tu ile sema jo kaacha shughuli zake kanifuata mimi, basi yuko pamoja na mimi. Nilibeba kama zawadi ya kusema kama upendo mmoja wapo, afu ni mwanangu vile vile. Kufika baada ya story nilimtolea kweli akavipenda, nilisikia raha na alipokea kwa furaha zaidi. Yaani nikaona kumbe hicho nilichokifanya kitu cha maana kuliko ningempa yeye wakati yeye akashazizoea, sio?
Kile kiatu Queen Darleen kilimtosha, labda unajua size yake.
Anajua size yake, mimi sio mara ya kwanza kumletea vitu. Anajua size yake. Size yake naijua kabisa, kiko fresh nini. Kavaa kakipenda na siku hata akivaa mtamuona kiko vizuri sana.
Alikwambia maneno gani labda baada ya kumpelekea zawadi?
Alifurahi tu akisema baba asante, nimefurahi kwa zawadi, nimeshukuru sana. Alimkuta kwamba mnyonge lakini mpaka akasimama kwa kile kitu, mimi mwenyewe nilifarajika kusema kweli, nijiona kumbe sio lazima uwe na kitu kikubwa. Hata kitu kidogo kwa mtu aina yote anafarajika na kwa anajua kama yuko karibu na mtu fulani. Yeah.
Najua wewe ni baba, kwa hiyo unakuwa unabeba kumbukumbu nyingi sana hasa kwa watoto wako. Leo ikitokea unataka kumpelekea zawadi Diamond, kuna haja ya kumuuliza anavaa kiatu namba ngapi labda?
Basi yule haina haja kwa sababu yule tajiri kama yule haina haja hata kumpekea kiatu, unaweza kumpekea hata nyau tu. Nyau kwenye box akifungua basi zawadi yako, basi akamfunga kwa kila kitu na kila akimwona anamkumbusha kwamba aliniletea baba. Yaani sio lazima mtu umpe kitu kikubwa. Unaweza kumpa zawadi tu ya kiajabu ajabu, lakini kila time inamjia kwenye kumbukumbu yake, anakuwa kumbe mtu fulani yuko na mimi, mtu fulani.
Labda watu wakajiuliza, tulivyoona kwa Queen Darleen umempelekea zawadi ni mtoto wako pia, watu wakaunganisha na scenario, labda huenda anafanyaga hivi kwa upendo huu pia kwa Diamond. Unampelekeaga zawadi pia Nasibu?
Mida tulivyokuwa walikuwa wanakuja kusema kweli, sio mmoja, walikuwa wanakuja wote wawili. Zawadi mimi zawadi ni kitu kawaida kwangu, sababu kama nilivyokuambia, spare na mpaka zile picha za nyuma nilikuwa naziona alivyokuwa mdogo, vile vitu nilikuwa namtingisha mimi mwenyewe yani. Nampiga mipamba nini. Yaani ndio kawaida yangu, sinaga uchoyo huo.
Ukubwani hivi ushawahi kumpelekea zawadi labda?
Sasa hivi kashakuwa yani tena, si unajua tena yeye mwenyewe mambo ya shopping nini, kila kitu kujicheki mwenyewe. Yaani kashapata ulisi, mimi nilikuwa hivi, basi kaendeleza. Nashukuru Mwenyezi Mungu kampa upeo, yuko katika upeo wake, yuko katika kujifahamu, analisha family. Namshukuru Mwenyezi Mungu amuendeleze ili apate family kubwa na uwezo wake uwe mkubwa zaidi.
Hivi baba, una muda gani mpaka sasa hivi hujaonana na Diamond? Kukutana sio uso kwa uso.
Muda
Miaka miwili, mwaka,
ya kitu kama hicho kwenye miaka miwili hivi. Lakini bi mkubwa wake kusema kweli nisiongee unafiki. Tunapigana simu story, tunakuwa karibu kwa pamoja kwenye story ya kisimu. Tunapeana mawasiliano, tunaenda kimaisha kama kawaida. Wako pamoja na mimi sio kihivyo. Unajua ilitokea na hii katika familia mara nyingi inakuwa zinatokeaga tu, sio kwangu mimi. Kuna mtu vile vile mtoto ana mama anamkataga mtoto vile vile au mama anamtupa mtoto. Kwa hiyo wao kulikuwa itokea tu labda kuna kitu niliwakwaza, siwezi kujua. Lakini nikaja kushangaa, piga story wanakujaga kama bi mkubwa naye napiga story hapa nini, watu mtaani wamekaa kimya, kumbe wanaongea nini? Unajua wanafiki tu. Mama kai, vipi Ni maisha. Karudisha leo kusema kweli, akaja wiki iliyopita kama mwezi wa Ramadhani juzi juzi tumepiga story nini.
Mama Diamond.
Nasibu ni mtoto wangu, ndio maana mpaka leo anatumia Nasibu Abdul Juma. Mzee Abdul Juma ndio mimi alionitembelea.
Nilikuja kujiuliza baada ya kutoa ile kauli yako kwamba ulisema kama wamenitoa mimi basi hata jina hilo sitaki walitumie. Iliendeleaje labda bado tunamuona Diamond analitumia hivi?
Hawezi kutoa kwa sababu kadi nini, mimi mwenyewe ndio. Yaani ni mambo tu yalitokea katika kifamilia. Ilikuwa tu imetokea tu hasira ndio akaongea moja kwa moja katika mambo ya interview. Ilikuwa tu ya kuongea kifamilia katika hasira zake na nini, labda ikaona mimi hata nikiona naye karibu itakuwa bora tu niyaongee nini, lakini naona yameisha mpaka tunaongea sasa hivi fresh nini, tunatembeleana story, yani safi tu, haina ya complain haina.
Hivyo kina Ricardo Momo na kina Idi Santos, Mzee Abdul unawajua, lakini
Mimi huja kuwajua tu karibuni baada ya kina Nasibu kuwa okay, wana hela ujue. Long time kwa sababu wapate wale watu. Mambo ya cash.
kina Nyange ulikuwa unajua?
Hamna, ndio nakwambia ndio first time. Yaani imekuja kuibuka tu wale baada ya kuwa okay, washakuwa marodi nini. Lakini sisi tunapokaa zetu Tandale passport size nini, vyoo vibovu nini, tunakula mefaza house ndio nini, mimi kila kitu mimi kwa sijamuona mtu yoyote. Unajua ogopa sana kipato. Hata mtu anaweza kawa naye katika masuala ya kusurvive life afu baadaye mkapata kakukana tu akafanya ai yangu mimi peke yangu nataka kuzidi yeye ujue. Sasa mimi mwenyewe hata nilishangaa ile swali, nikaja nikasikia marehemu sasa Mwenyezi Mungu amtolee adhabu ya kaburi. Alisikia alimuhoji Akida si nani yule dada aliyofanya. Nasikia mtu anahojiwa tofauti na mimi, bahati hiyo ilikuwa nzuri.
Niko nyumbani siku ya mchana, muda kama saa 8 alikuwa anahojiwa. Vipi? Watu wananiambia bwana, wananipigia simu bwana, msikize mama anavyoongea. Nikamwambia labda kuna kitu, vitu vya kawaida tu yataisha. Lakini mimi kwa kweli, kwa ufupi nilipata hasira, nilikuwa tofauti muda mrefu. Baadaye watu wakaniplize, sio mtu mmoja, waliniplize karibia yani sehemu nyingi mpaka nchi za nje nilikuwa napigiwa simu. Bana yaache yataisha tu. Lakini mpaka sasa hivi kweli yameisha, tumerudia karibu upo na uona Mwenyezi Mungu atoe wepesi. Na jina lile lile linatumika, hawezi kutoa.
Lakini
Hiyo Nasibu Abdu Juma, Abdu Juma ndio mimi hapa.
Baba Diamond, lakini kwa wewe, kwa mtazamo wako wa macho, ukimwangalia Ricardo Momo na Idi Santos wanafanana na Diamond kama Diamond alivyosema?
Unajua nini? Shindikizo lililotokea mbaya, tuweze tukaongea mambo yashapita. Ya, unaweza ukaambiwa kitu afu kwa sio mama mwenyewe ndo anayejua. Lakini automatically mimi mwenyewe ndo nafahamu na yeye mama ndo anayefahamu. Sasa mama akishaongea ndo mimi nikakaa kimya, lakini mpaka mama mwenyewe bado tuko naye pamoja, basi mimi najua aliongea kwa hasira ndio.
Kwa zangu mimi ningependa tupate take yako baada ya hii kauli ambayo Diamond juzi aliongea kwenye gari akiwa na wasanii wenzake akiwemo Ommy Dimpoz, na kuweza kusema kwamba kuwasihi watu wafanye kazi kwa bidii, maana pesa zipo, watu waache malalamiko. Japokuwa ile kauli ilienda kwa mashabiki imeenda tofauti. Watu wakasema kwa kuwa kina Diamond wakina Ommy Dimpoz washapata mafanikio ya kipesa, sasa hivi wanaweza kujiweza, ndio maana watu sisitizia sisi tufanye kazi, sijui tusilalamike, lakini kiukweli maisha labda ni magumu, watu wanafanya kazi wapate mafanikio hayo. Watu kwa wengi wakajua wakaichukulia kama wametukanwa au wamekejeliwa na vitu kama hivyo, kwa wale ambao wenye kipato cha chini au bado hata hawajafanikiwa kupata hizo kazi. Japokuwa kuna wengine walimuelewa Diamond kama vijana ambao wanajitafuta, akasema Diamond amekazia tu tutafute kazi. Wewe ile take baada ya kuiona kama mzazi, kwanza natamani nipate take yako. Ulitathmini vipi?
Unajua kila mtu na jinsi kupokea kwake kitu unajua.
Ile clip uliona kwanza Fadhi?
Ile kitu niliona, nilisikia, alafu watu wengi walilalamika. Sasa sijaelewa watu wameipokea kivipi. Kwa sababu kila mtu kuna neno la jinsi ya kupokea, jinsi anavyohitaji kupokea kwake. Kwa mimi kama mimi, inawezekana kweli ukirudi nyuma kama ametoa bullshit fulani, kwa sababu yeye yuko juu lakini kashasahau alipotoka. Unaona, na mara nyingi mtu ukishapata unasahau ulipotoka, unaweza hata wenzao ukawaona, ushuka kwenye gari usiwasalimie ukapita tu. Unaona hawana akili, unawatoa akili kwa sababu ushapata, lakini ulikuwa nao mwanzo. Kitu ambacho ilitakiwa kuwa kwa support, fanyeni hivi, fanyeni hivi hivi, usitoe kejeli. Saa nyingine watu ambao waliwaambia maneno kama hayo ndio wao saa nyingine walikuwa wanatoka huko wanakuja labda Diamond B au wanakuja wapi wapi, wanatoa hela zao, wamempa support mpaka alipokuwa. Umeelewa? Inawezekana kweli ameboronga kwa kuongea. Inabidi aombe radhi kwa labda kuna wengine wapenzi wake wana muziki vile vile. Mashabiki zake ndio hao ambao walikuwa wanatoka sehemu za mbali wakampa support ya kimaisha. Katoka sitoe maneno ya kejeli kusema kweli. Inawezekana ikawa hivyo mtu kafikiria tofauti. Lakini na kwa vingine kama mimi kuna vingine labda kasimulia kwa watu wengine, labda kuna watu wengine najua wanapeana vipande kwa wanamuziki humu ndani humo humo. Inawezekana labda alimwambia kwa mtu labda kwa lile neno limfikie kwenye taarifa hii kwa ile malengo yake, bana fanyeni kazi. Maana inawezekana labda kuna wanamuziki wengine wanalalamika hela hamna sijui nini. Sasa labda yeye kalitamka kinyume alafu lakini kuna watu wamelipokea tofauti. Inawezekana kuna wanamuziki wenzie mule mule labda wanapiga kelele hela hamna nini. Labda kamjibu labda kimaneno kivi, lakini alivyojibu yeye sasa kuna wengine nao wamelipokea mule mule wameliunganisha.
Basi baba mzazi mzaa chema, tumuombe basi kwa niaba ya mtoto wetu, tuombe mashabiki zake msamaha kwa wale ambao huenda amewakwaza na vitu kama hivyo kwa ile kauli.
Jamani, binadamu huwa asamehe, ila anasamehe ila lakini anakumbusha kitu kirudia tena. Yaani anayesamehe kiukweli peke yake ni Mwenyezi Mungu peke yake. Ila yule ni mwenetu, mshabiki wetu, mtoto wetu, Mtanzania mwenzetu, mdomo hauna breki, mdomo unakosea. Tunaomba tumsamehe ambao waliopokea lile swala kwa tofauti, ambao hawakulielewa kwa uzuri. Tusimlani sana. Kuna maneno mengine nayo yanakuwa sumu. Yeah. Ninaomba kwa niaba ya kama mimi mzazi au wazazi wengine tumchukue kama mtoto wetu. Mtoto akikunyia mkono huwezi ukaukata. Kwa hiyo tumsamehe, atubu kama kuna uwezekano. Masuala ya kuzungumza ni swala la kawaida, na kama kaongea kaongea kwa faida yake mwenyewe. Sio kama yeye akasema kama siku ufanye kazi basi ndio naye ndio ukawa ufanye kazi. Sema tumsamehe, binadamu husamehewa.
Maana kuna comment ikakuta pale Diamond anatuambia hivi, mbona aonekana akimsaidia babake, babake anaishi maisha mazuri, mbona kama anatukosea hivi?
Lakini Hiyo tu wameongea tu, lakini ndio nasema inawezekana labda alimpa mtu kipande katika masuala ya watu wao kwenye muziki, lakini kuna watu wakawa wamepokea tofauti ujue. Yeah, hiyo ni kweli anavyozungumza, wamezungumza na Watanzania hawakoseagi, wanaona mbali ujue. Kikubwa tu kama ataona hivyo, kwa sababu kuna wengine wametoa support kubwa sana kuhusu wakati kuanzia tangu chini, wamenunua cover zake za kaseti, wamenunua miziki yake, yani vitu vingi mpaka alipofikia. Kwa hiyo asitoe kauli ambazo tofauti ambazo zilitoka kwa faida ya watu ambao wanataka kuwadharau yeye. Umeona, inabidi aende nao sawa. Kikubwa tu tumwombee dua, tumsamehe. Binadamu lazima tusameheane jamani.
Faza, nimefurahi sana baada ya kusikia kauli yako ukiniambia Mama Dangote huwa sasa hivi anakuja kusalimia hata Ramadhani, nakumbuka umeniambia hapa. Natamani kujua hili. Mashabiki wa Diamond tunajua kwamba sasa hivi Diamond yupo kwenye ndoa na Zuchu. Baba mzazi, umefikishiwa hizi taarifa hata kugusishwa kwa engo yote, kwa upande wote, kwamba na hata na mama mzazi kwamba bwana wa binti Zuhura hapa na ndugu yetu bwana Nasibu, hawa wapenzi hawa na ndoa hawa, hizi taarifa umefikishiwa au labda hata kuhudhuria kwenye harusi?
Unajua ile interview ilivyotoka kwenye simu ukisikiliza vizuri kwa mbali kama kuna mvua nje. Na muda aliokuja Mama Nasibu hapa alikuwa sio siku ya mvua. Yaani lile swali lilifanyika nyuma kabla ya nadhani natumai kitu kama hicho. Ila alishindwa kuja tu kuniambia bana hiki kitu kimefanyika hivi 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 hivi. Lakini sababu waliamua na vitu kama vile kuna vitu vile vinatakiwa ufanye faster vikitokea. Kwa sababu vinakuwa vina shetani au kuna waga na ibilisi. Binadamu mimi nikifa natakiwa nizikwe tu. Hamna sijui kumsubiri nani wala nani. Na sijui nani akija mimi hata kiniona sifufuki. Na ikitokea ndoa basi inabidi mtu aolewe kwa haraka kwa sababu kuna usda pale. Unajua kuna usda gani itatokea watu tena ikaja wakaharibu vichwa vyenu kile kitu kikapotea. Mimi na imani kama walifanya vile afu jinsi itavyokuwa, na kwa sababu watu walitegemea yule mtu mkubwa atafanya kitu ambacho kila mtu aelewe. Kwa sababu kuoa ni ndoa na maiti akifa ubani, na ubani hata kwenye ndoa ubani na kwenye mauti ni ubani. Basi kikubwa cha kuwaridhisha watu afanye shughuli kubwa ya kutambulisha kwamba mimi swala nilifanya kweli, watu wapate uhakika kabisa. Mimi naona haina sio mbaya sana.
Lakini mzee Abdul, mpaka sasa hivi unamtambua Bibi Zuhura kama mkwe wako.
Ndio ilivyotoka na ilivyofanyika ndio hivyo, na kila mtu anajua ndio hivyo, mpaka shehe mkuu akaenda kuhojiwa, na mimi kama ulivyoniambia au ulivyonioji nimekwambia sina uhakika, lakini lile swala lilifanyika muda kabla ya kutoka ili kuirusha, kwa sababu hata ukisikiza kwa mbali simu kuna mvua fulani inanyesha nje. Ndio maana hata shehe mkuu alivyoenda kuulizwa alitia akasema ni kweli. Kwa hiyo dini haiwezi ikadanganya kitu, na kile kitu ni simbo cha dakika 0 tu kuoa. Mimi nashangaa watu wanaogopa kuoa. Kutunza mwanamke ndio kazi, sio kuoa.
Una furaha gani kuona Diamond yupo kwenye ndoa ukiwa uko bado hai, ukiwa ni mwanao kabisa umemlea mwenyewe? Hata na imani kwenye interview za nyuma ulikuwa unasema unatamani siku moja kuona Diamond akiingia kwenye ndoa. Una furaha gani kwa
Furaha nayo, lakini sikufurahi kihivyo.
sababu gani?
Kwa sababu itakiwa kama ulivyozungumza, ningekuwa hata Bennett kidogo nashuhudia. Bana, kwa sababu alikuja kwani hakuniambia bwana hivi au kwani bwana kuna baba kuna tokeo fulani limetokea hivi hivi. Kwa hiyo kuna vitu anafanya basi imekuwa kama tusiongee sana, sije nikaharibu bure mchuzi nikautia mchanga. Imekuwa kama surprise imetokea. Hata mimi nilioa sikumwambia mtu yote. Nimeoa tu nimemaliza nikarusha. Kila mtu na maamuzi yake na system yake. Labda aliona kama nilivyokuambia isitokee husda au kisitokee kitu kibaya, ndio maana akaamua ukifanya. Ndio maana kwamba kuna vitu viwili kwenye kuoa na kwenye mtu akifa. Vyote vinatakiwa vifanywe faster kabla husda fulani haijatokea. Mimi tu nashukuru, nimefurahi, nimesikia hivyo, na kuna watu ambao waliridhika sana, ambao wasioridhika sio, wanaweza wengine watu wengi walisema sio, haiwezekani, wengine ndio, tukabishana. Ila kikubwa kama tungempata yule bwana mwenyewe, mkimpata kumhoji kama mimi akisema ni kweli sahihi, mimi nadhani mtapata uhakika.
Lakini umemridhia mkwe Zuchu?
Mimi sasa utafanya nini? Ndio ilivyo, ishapita imepita. Zuchu ni msichana mzuri tu, ni mrembo. Hamna mwanamke mbaya duniani. Kutokana na matunzo, tabia za mtu na mtu alivyotoka kwenye familia gani. Katoka kwenye familia haina njaa. Angalau sio superstar hivyo, lakini superstar anaupata pale zaidi. Hana njaa hiyo ya kusema kupita kiwango. Zuchu ni mzuri, mtoto mdogo, msichana, wako fresh, wanaenda sambamba. Na pesa ipo, atapendeza tu, hamna mtu mbaya. Kuna mtu mbaya? Hamna mtu mbaya.
Sawa babu, kwa kumalizia sasa, nimekuja hili swala la wajukuu hili. Hivi babu, mpaka sasa hivi kwa hesabu wajukuu zako una jumla ya wajukuu wangapi?
Kwa Mobeto umeona kama kidogo tufanye kwanza Mobeto Abduli. Abduli Mobeto unajua kapewa jina langu, ndio maana mpaka nilienda kumtoa mimi kwenye 40.
Kwenye mbona umesema kwa Mobeto hapa kidogo afu kasema
Ah, mambo hayo ya kawaida tuache. Mobeto nenda, maana Mobeto kapewa jina langu, mimi anaitwa Abduli na mtoto huyu. Akaja Nasibu wakati alitoka, alienda kupiga show sijui wapi, mimi ndo nienda nikawakilisha. Kuna Mobeto, kuna yule wa Kenya, alafu kuna
Zari.
na Zari ndo kaza nao wawili. Kitu kama ngapi hapo? Kama wanne sikosei. Yeah.
Hivi kwa Mobeto ile ilikuwaje ulienda babu afu bibi hatukumuona?
Ah, hiyo kulikuwa na purukushani fulani ya mlolongo wa kifamilia ya kimaisha ya.
Lakini uko good sasa hivi mpaka sasa hivi na Mobeto.
Sasa unajua huwezi ukafanya ukakikataa kitu au usikifanye kitu afu hujui sababu ni nini. Eti ulikuja naye uje uingizwe kwenye group ambalo naye yumo kumbe ulijui. Unaenda tu ita huyu umewakilisha, sijafanya tatizo la kutukana la ugomvi wa aina yote. Kama kutoka kuna lingine lililofanywa mimi sijui.
Lakini kuna mtazamo fulani inaonekana kama mtoto wa Mobeto hayupo karibu sana na familia ya Diamond, kuanzia bibi yake Mama Dangote hata Diamond mwenyewe, tofauti na watoto wengine ambao tunaonaga mara kwa mara wakienda kusalimia. Babu, ulikuwepo siku ambapo mtoto anatoka albaini. Hii scenario imekaje kwako au mjukuu wako analetwaga huku?
Unajua mimi na imani kabisa Nasibu nani anatoa tu nini, anatoa huduma hiyo ni mwanao. Sasa katika kifamilia tunakaa wote baba mmoja mama mmoja, watoto hata 10, lakini baba na mama, mama anaweza akawa na mtoto mmoja kipenzi wake kichizi, na baba akawa na mtoto wake mmoja kipenzi kichizi, mwezi mkapendwa wote, umeelewa? Lakini huduma wote mnapata kwa wazazi wale kama wale. Kwa hiyo Nasibu ni mzazi, umeelewa bwana, na yule ni mtoto wake. Mimi nadhani mpaka sasa hivi madaftari ya shule nini anatumia hiyo hiyo Abduli Nasibu Juma. Yaani ni mtoto, hamna mtoto anayekataa kitanda akizai haramu. Hiyo ni mtoto wake. Sema haya mambo mengine ya kifamilia kusema kweli, yeah.
Sawa.
ST Bongo, nyumbani kwanza.